Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama nilivyokuambia, vita ni kubwa sana leo kati ya Mange Kimambi pamoja na Niffer. Nimetoka kuletea ujumbe ambao kaweza kuandika mume wa Niffer ambao kaweza kuandika kumjibu Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi kusema mume wa Niffer ndo kaolewa, hajaoa, kwa sababu amefunguliwa duka na anarishwa na kila kitu anapewa na Niffer. So huyu jamaa akaja akasema, Mange Kimambi achana na mimi. Ulikuwepo kipindi ananifungulia hilo duka. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi baada ya kuona mume wa Niffer akaweza kumjibu, amekuja hapa na kuposti habari ya kwenye app yake huko. Habari ya kwenye app yake huko. Huyu ni Mange Kimambi. Ameandika habari ya kwenye app yake huko ambapo ameweza kuscreenshot na kutupostia huku Instagram. Na anasema hapa, Niffer abeba mume wa mtu. Kwamba bwana aliwahi kuzungumza kuhusiana na huyu jamaa ambaye ni OG Phones and Accessories. So anasema Niffer abeba mume wa mtu. So huyu jamaa alikuwa ni mume wa mtu. Anasema dada Mange, unakumbuka Samira Insta? Manake huu ni ujumbe ambao ni habari ambayo alipewa sasa na mbea wake. Unaona bwana. Sasa hii habari inasema hivi: dada Mange, unakumbuka Samira Insta? Anatumia Samiratha. Anasema kwamba hata wewe ulishawahi kumpost kipindi kile. Nafikiri ilikuwa ule umbea wetu wa Insta kabla hujaingia kwenye app. Anasema kwamba mume alitembea na rafiki yake Arusha, yeye akatoa siri za ajabu za rafiki yake. Mume akaona avujishe video za mganga wakati walikuwa wanaenda wote kuroga madini huko, japo kwamba japo hili sakata liliandikwa mengi ya tofauti, ila muhanga alikuwa yeye, anasema kiaina. Sasa baada ya ile issue alipewa talaka. Baada ya talaka akavurugwa na maisha, maisha akaenda hovyo, akaenda kujiuza Marashia. Aliporudi huko ndo akampata bwana anaitwa Ali. Ali alikuwa na vimishe mishe vya hapa na pale, anasema lakini alikuwa na vitu vya urithi kama nyumba na viwanja. Wakapambana na huyo bwana hadi wakauza kiwanja. Anasema kwamba bwana kwao wako tu na mama yake wa mjini. Anasema pia kwamba na msimamizi wa mirathi akiwa ni huyo Ali. Sasa baada ya kuuza kiwanja matumizi yakaanza. Baada ya kuuza kiwanja matumizi yakaanza. Anasema kwamba baada ya kupata milioni 180 wakafunga na ndoa. Maana Ali alitaka waoane ili waweze kutumia pesa wote. Ndoa ikafungwa fasta, basi wakazivavanga balaa. Anasema kwamba bata gani hawajala. Alafu huyu Samira ni mcheza kamali wa kasino mzuri tu, japo mama mkwe alikuwa hataki huyu bibie, kwamba alikuwa hamtaki huyu bibie. Alimwambia mwanaye, mwanamke wa mjini sana, hatutamuweza, ila watoto wa siku hizi wakikojoleshwa tu hadi ubongo, kwamba hadi ubongo nadhani wanasikia sasa. Basi maisha yakaanza kuwa magumu, pesa zikaisha. Baada ya pesa kuisha, Samira alimuingiza Ali kwenye biashara ya unga, nusu afungwe, kila kitu kikapotea. Wakaishia kuonga zile pesa zilizokuwa zimebaki polisi. Anasema wao wakatoroka. Waliporudi bwana hana kitu na bibia Samira kashazoea matumizi, kutwa kujisinapo aonekane wa mjini. Basi Samira akarudi kujiuza na akawa anataka akienda kwa kujiuza kwa bwana akae hata siku tatu ndo arudi kwa Ali. Okay. Anasema kwamba basi Samira akarudi kujiuza na akawa anataka akienda kwa kujiuza kwa bwana akae hata siku tatu ndo arudi kwa Ali. Na mume alimpenda hasa mkewe. Hayo mambo hayawezi. Ali akawa anaumia mno. Ali akanyanyasika balaa.
Alimuomba mkewe hadi kumuomba tena mke, lakini hasikii, haambiliki. Unaona bwana, mume hasikii wala mke hasikii wala haambiliki. Baada ya muda si ndio Ali sasa akampata bibie Niffar kwenye stress za mapenzi kaachwa na Alikiba. Niffar akampata huyo dogo Ali. We unaambiwa huyo Ali sio fundi, sio fundi kijibwa, ni fundi haswa. Anakojoa hadi anajiona unakojoa mpaka unajiona upo angani. Niffar akimwangalia tu analoa. Niffar akamletea Ali mzigo wake wa makava ya simu kutoka China. Akajifanya bwana ndo anamtangazia biashara ili tu amtambulishe mjini. Hivi una mpango na kwamba hivi kwamba sasa hivi tunavyozungumza, akasema ana mpango wa kumfungulia duka soon. Atatangaza alipo wapi. Nafikiri unamuona anavyo mposti bwana Niffar kafolo mpaka anamfungulia biashara bwana. Unaona bwana, anasema kwamba sasa kali zaidi ni Niffar anampigia simu Samira mke mtu, yeye ndo anadai vitu vya Ali. Unaona bwana kwamba sasa kali zaidi Niffar anampigia simu Samira mke mtu, yeye ndo anadai vitu vya Ali. Yaani Niffar ndo anadai vitu vya Ali kwa Samira. Hasa kwamba dada, hapa navyokuambia bibie Niffar yupo kwenye huba zito na Ali huyu ambaye anamposti. Anasema kwamba sasa huyu Samira baada ya Niffar kumbeba Ali hata kujiuza hawezi tena, analia tu huku akajifungia ndani. Haamini Ali kamwacha kaenda kwa Niffar. Samira ana watoto wawili ambao Ali aliwalea kama wanaye. Aliwapenda watoto kwamba aliwapenda watoto na watoto walimpenda baba yao, lakini ndo hivyo, mama wa mjini mwenye hela zake Niffar akamchukua juujuu, bwana anaye na anatamba naye. Ni hayo tu dada Mange, ni hayo tu dada Mange. So huu ni ujumbe wa kwenye app ambao Mange Kimambi kaweza kuposti kwenye Insta kuhusiana na Ali. Ali sasa ndo huyo OG Phones and Accessories. Kwa hiyo maana yake kumbe jamaa anaitwa Ali. Do. Na alikuwa ni mume wa mtu. Naona bwana, na yeye yuko na mama yake tu, na kuna viwanja na majumba ambao aliachiwa, na baada ya kuwa amepata yule mwanamke wake wa kwanza ambaye ni Samira, akaingizwa mkenge, wakauza kiwanja milioni 180 wa Kalabata, na kuingia katika uuzaji wa madawa ya kulevya. Tayari kwelikweli.